Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ukiachilia mbali viraka vilivyobandikwa katika katiba iliyoko ili ifanane na katiba inayobeba mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Katiba iliyoko inabeba chama tawala tu, yaani CCM kwa sasa, na kuwapa watawala nafasi ya kukandamiza vyama vingine vya upinzani, kuminya uhuru na sauti ya wananchi, kuhatarisha usalama na amani ya nchi na wananchi kufanya chochote ili mradi kuhatarisha usalama na amani ya nchi na wananchi, na kufanya chochote ili mradi CCM ibaki madarakani kihalali au kiharamu kwa kutumia vyombo vya dola, watumishi wa ofisi za serikali na tume ya uchaguzi isiyo huru. Kwa ajili ya mapungufu haya, wananchi kwa kupitia wawakilishi wao mbalimbali, hasa wabunge wanaotokana na vyama vya upinzani, walianza mchakato wa kudai katiba mpya itakayoendana na mfumo wa demokrasia ya vyama vingi uliopo. Mchakato huo umefanyika kwa kiasi kikubwa ukisimamiwa na serikali ya CCM ya awamu ya 4 iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Aidha, mchakato huo hadi hapo ulipoishia wakati huo umetumia fedha nyingi sana za umma na muda mwingi sana wa watu, kwa maana ya bunge, tume ya kupata maoni ya wananchi iliyozunguka nchi nzima, kamati za katiba na hatimaye bunge la katiba iliyokuwa na wajumbe zaidi ya 600. Katiba mpya ingetupa tume huru ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi zimekuwa chanzo kikubwa sana cha machafuko katika nchi nyingi, hasa za Kiafrika. Tume yetu iliyoko sasa inafanya kazi kwa maelekezo ya watawala kama alivyowahi kuagiza Mheshimiwa Rais kuwa na kulipa mshahara na kupa gari, nisikie mkurugenzi umemtangaza mpinzani kashinda. Hivi sasa baadhi ya wakurugenzi ambao ndio watakaokuwa wasimamizi wa uchaguzi ni ama waliokuwa watumishi wa CCM au waliogombea ubunge kwa tiketi ya CCM. Watu wa aina hiyo hawawezi kutenda haki kwa vyama vya upinzani. Katiba mpya ingetupa mchakato mzuri wa kuelekea uchaguzi mkuu. Kuchagua na kuchaguliwa ni haki ya msingi ya raia na ipo kwenye katiba yetu. Tangu uchaguzi mkuu uliopita wa mwaka 2015, kuna mabadiliko ambayo lazima yametokea katika idadi ya watu wenye haki ya kupiga kura nchini. Kuna watu ambao katika kipindi hiki sasa wamefikia umri wa kupiga kura lakini hawajaandikishwa katika daftari la wapiga kura. Na kuna ambao hawataweza kupiga kura kwa sababu za vifo, kuhama nchi na kadhalika. Hivyo zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura linatakiwa lifanyiwe kwa muda mwafaka. Tunalisema hili kwa sababu mwaka kesho, ambao ni siku chache kutoka sasa, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivyo kutakuwa na msongamano wa muda na rasilimali fedha. Baraza linapenda kuwakumbusha raia wote kuwa zoezi hilo litakapoanza, kila raia ahakikishe amepata kadi yake ya kupigia kura kwa wale ambao watakuwa na haki ya kupiga kura. Hili ni kwa sababu wapo watu wengi, hasa wapenda mabadiliko, ambao inaonekana wamekata tamaa kuwa hakuna haja ya kupiga kura kwa sababu matokeo yanajulikana tangu kabla hata ya kupiga kura, kwa sababu ya matumizi ya nguvu za dola na maelekezo kwa tume ya uchaguzi kutoka utawala wa serikali ya CCM. Kupambana na hilo, jawabu lake ni kujiandikisha kwa wingi ili kupiga kura kwa wingi na sio kinyume chake. Aidha, wakati wa uchaguzi mkuu hali ni tofauti na nyakati hizi za chaguzi ndogo, kwa Sababu zinazoeleweka dhahiri. Sasa baraza lilitoa maazimio kadhaa katika eneo hili. Azimio la kwanza linasema hivi: kama mchakato wa katiba ulioanzwa na serikali ya CCM ya awamu ya 4 haukuwa uamuzi sahihi wa serikali uliokuwa na baraka za chama hicho tawala, basi kwa sababu fedha zetu zimepotea nyingi, basi wahusika wachukuliwe hatua za kisheria kwa ubadhilifu wa fedha za umma. Kama walioko sasa wanaamini ule mchakato haukuwa halali, basi waliofanya huo mchakato tukubali wamepoteza fedha za umma, basi wachukuliwe hatua. Azimio la pili, kama mchakato ulikuwa halali na wenye baraka za chama hicho tawala, basi watawala wa sasa ama chama chao kiwalazimishe kuendelea na mchakato wa katiba mpya, au basi kiwawajibishe na kuwashtaki kwa ubadhirifu huo wa fedha za umma zilizotumika bila matokeo yaliyotarajiwa. Nadhani naeleweka hapo. Tatu, azimio lingine, kwa ajili ya mapungufu yaliyoko kwenye muundo mzima wa tume ya uchaguzi, kama jambo la umuhimu wa kipekee, tume huru ya uchaguzi ambayo haitapewa maelekezo na utawala na ambayo itakuwa na watumishi wake bila kutegemea watumishi wa serikali iundwe haraka kwa vyovyote kabla ya uchaguzi ujao. Azimio la nne katika eneo hili, ili kulinda haki za raia, tunapenda kuikumbusha serikali kuwa ni lazima zoezi la kuhakiki daftari ya wapiga kura ifanyike kwa muda muafaka bila kuifanya kama zoezi la dharura, ili kila mpiga kura apate haki yake ya kuandikishwa. Jambo lingine lililozungumzwa ni uvunjaji wa katiba na sheria za nchi. Kiapo cha uaminifu cha viongozi wa nchi, ikiwa ni pamoja na rais wa jamhuri, ni kufanya kazi zao kwa mujibu wa katiba na kuilinda na kuitetea katiba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.